Kwanza kabisa nataka kusema asante sana kwa watu wote wa Bomet County. Nataka kusema ya kwamba mimi kama kijana katika kaunti hii tukufu, kaunti ya Bomet, nataka kusema ya kwamba hivi sasa naibu rais Dr. William Ruto anapojiandaa kuja katika kaunti ya Bomet hii, tunataka ya kwamba watu wote watakaohudhuria wakuje basi na wakuwe na amani ya hali ya juu. Sisi kama vijana katika kaunti hii ya Bomet tunapenda watu wote na tunapenda kila mtu. Kwa hivyo tungependa kusema tu kuomba, mimi hasa kama kijana wa kaunti hii ya Bomet, tunataka amani iweze kudumu katika siku hiyo. Jinsi naibu rais aliposema katika kaunti ya Uasin Gishu, akaenda katika kaunti ya Trans Nzoia, akaenda katika kaunti ya Kajiado, akakuja hapa Narok, akasema ya kwamba chama ni UDA na chama ni kuanzia chini hadi juu. Tunataka tuseme ya kwamba anapokuja katika kaunti ya Bomet, we want him to continue with the same message ya kwamba chama ni UDA kutoka chini hadi juu. Nataka kusema ya kwamba kuna kitu ambayo itaweza kupoteza vijana wetu katika kaunti ya Bomet, na tunataka kusema ya kwamba kama alivyosema katika pale Murang'a County, akasema katika Nyeri County, akasema akiwa Tharaka Nithi, akasema akiwa Nakuru hapa kwa Lee Kinyanjui, ya kwamba chama ni UDA. Kwa hivyo tunataka ya kwamba atakapokuja Jumatatu kaunti ya Bomet, tunasema ya kwamba aseme UDA kuanzia chini hadi juu. Hapa katika Rift Valley tumesema ya kwamba katika Rift Valley hakuna chama kingine isipokuwa ni UDA. Hii ya bottom up. Tunataka watu wasikize kutoka Bonde la Ufa, Bomet County, Kericho County, Uasin Gishu County, Nandi County, Trans Nzoia County, Kajiado County, Nakuru County, sehemu ya Narok na Kajiado. Tunataka iwe ni UDA, chama ni yellow na ni hii ya bottom up approach. Kwa hivyo nataka kumwambia huyo mtu ambaye ameweza kupanga njama ya kuharibu mkutano wa UDA, ati umepanga sasa ulete vijana wakuje waharibu chama ya UDA. Tunajua ya kwamba wewe ulikuwa katika pale pengine ulikuwa ukitembea na huyo mtu mwingine huyo kutoka chini pale, kutoka mtoni. Mwingine hapo anaitwa mwingine hapo amekuwa vile vile akitembea na yule mtu mwingine. Lakini sasa kwa sababu kura inakaribia, ati umekuja sasa useme wewe ni wa UDA na kumbe wewe si wa UDA. Tunakujua na tunasema Bomet County ni UDA kutoka chini hadi juu. Mimi kama kijana wa kaunti ya hii, kama kijana mmoja wa kaunti ya Bomet County, tunasema ya kwamba kila kitu itakuwa sawa, hatutaki vita, na vijana watakaokuja msikubali kubebeshwa mawe. Enzi ya mawe iliisha, na sasa hata kama haupendi mwingine kwa sababu ya chama ama kwa sababu ya sera, wewe kaa na sera yako, wewe uza sera yako, wacha kuja kuharibu mkutano ya Deputy President ya UDA. Mimi nataka kuunga mkono gavana wa Bomet County, anaitwa Professor Hillary Barchok. Nataka kusema ya kwamba Professor Hillary Barchok tangia apewe hatamu pale tulipopoteza mama, wacha Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Tunataka kusema ya kwamba ulipochukua gavana, ulipochukua hatamu katika kaunti ya Bomet, wewe umefanya vizuri, umeshirikiana na MCAs wako, hatuna vita, umejenga barabara kilomita 1,000.
400 katika kaunti nzima. Umeajiri wafanyikazi wa ECD na ukawa confirm into permanent and pensionable term. We no longer have wars and chaos in the county government of Bomet. And we want to rebuke anybody who is trying to come and heckle to any leader at Bomet County during Deputy President visit. We want to tell you, shindwe na utashindwa, utashindwa kabisa katika jina la Yesu. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
So, ko en kainutikyuk, kekurenon Eunice Serbai, ayobu waditab Embomos, Bomet County. So, kamache kwa niaba chebo youth, amache atach William Samoei Ruto en tarikit 10 en Bomet County. So, amache alenchi itagat Bomet mi gaa, ako en somenyun en chi age tugul nekoson, amache kebwan tugul kibagenge ak kiyomechi kuraisiek William Samoei Ruto, amun kitinye komong'unet neo kele nyone kotoretech ak kotechech en tai yon. And suti kutoka juu mpaka chini, that is chama ni UDA, bottom up.